Kiti, ngoja kwako. Kuanzia leo sitaki kufuatilia mashamba ya babangu.
Mbona umesimama sasa?
Nimechoka mdogo wangu.
Wewe acha, yani yote tumeyatafuta, tumekuja mbali kweli yani. Sema nini kaka? Unanijua mimi mdogo wako. Kusema kweli siwezagi kukaa na jambo. Yaani nikikaa tu na kitu katika moyo wangu inanikurukuta.
Nakufahamu vizuri mdogo wangu.
Yule Shomari yule na kuonaga uko karibu naye sana. Ni rafiki yako, si ndio?
Kabisa, ni hujakosea. Ni rafiki yangu sana.
Na jinsi ninavyouona ukaribu wenu, urafiki wenu, yaani naona umeisogea, yani unakuwa karibu kabisa, unaweza ukasema ni ndugu, si ndio maana yake?
Uko sahihi. Toka tulivyokuwa wadogo tumecheza pamoja. Tumesoma shule ya msingi pamoja. Mimi nikaishia darasa la 7, mwenzangu akafanikiwa kuendelea mpaka kidato cha 4. Alivyorudi huku tunaendelea na maisha mengine ya kijiji chetu. Tunaendesha maisha. Kwani vipi?
Basi sawa. Huyo Shomari huyo, huyo rafiki yako ambaye unamuita ni ndugu yako, ni rafiki mnafiki.
Rafiki mnafiki?
Aswa ni rafiki mnafiki. Lakini waga wahenga wanapendaga sana kusema hivi, kikulacho kinguoni mwako wewe, adui hatokagi mbali.
Hem, jaribu kunipembulia hiyo sentensi yako na maana gani?
Wewe ni mtu mzima kakaangu. Kaa chini ufikirie haya maneno ambayo nimekuambia. Sawa. Beba hilo gogo tuondoke. Nyumbani ni mbali.
Niambie basi hata kidogo.
Wewe twende, siku nyingine utafahamu. Fikiria mara mbili.
Hii sehemu ni nzuri sana, ina upepo mzuri, hata ukiwa na mawazo yako yote yanaisha.
Ni kweli ni sehemu nzuri, inapendeza, inavutia, ina upepo mzuri kiukweli, napafurahia.
Nyinyi mnafurahia, mna amani mioyoni mwenu, lakini mimi sina amani hata furaha.
Unamwelewa? Tuko wote hapa tunafurahi, anasema afurahi. Kisa na usifurahie nini?
Yule mtoto kula kwake kwa shida, kuvaa kwake kwa shida, alafu leo mnasema mnafurahia.
Unamaanisha mtoto gani?
Yule mtoto alifiwa na wazazi wake.
Unamaanisha Vadili?
Ndio huyo huyo.
Ni kweli yule mtoto anaishi mazingira magumu mno, yaani mno. Mimi kila nikimuona nasikia kuumia vibaya mno. Yaani kwa siku anakula mlo mmoja tu, nguo habadilishi tangu nianze kumuona nguo zake zile zile. Kiukweli naumiza sana.
Sio hivyo tu, hata jana nilivyopita naenda shambani nilimkuta yeye na bibi yake wakiwa wamekaa hapo nje wakitafuna miogo. Ndio ujue kwamba yule mtoto anapitia shida.
Ninachozungumza ni kweli, kwa sababu hamna mtu ambaye anatamani kumsaidia yule mtoto. Kila mtu anatamani. Lakini sasa huwezi kumchukua mtoto wa mtu kaanza kukaa naye bila kutumia sheria. Lazima sheria ihusike hapo.
Natamani kumsaidia ila nashindwa.
Ni kweli unachokizungumza, lakini mimi ninavyosikia ni kwamba yule mtoto wazazi wake walioa na majambazi. Kila atakayejihusisha na yule mtoto, majambazi wanamtafuta na wanamuua. Je, ni nani atakayekubali kufa mapema?
Ni kweli. Inabidi tuende kwa mwenyekiti tukampe hizi taarifa, tujue ni jinsi gani anaweza kumsaidia.
Inamaanisha hajui kweli?
Hatuwezi kufahamu.
Mnachokizungumza ni kweli, lakini mwenyekiti leo hatutomkuta. Atakuwa ameenda kwenye mambo ya vyama, au hamjui kwamba uchaguzi unakaribia?
Alafu ni kweli, nilikuwa nishajisahau. Inabidi tutafute siku nzuri ambayo tunaweza tukamkuta nyumbani tukamweleza hili jambo.
Sawa.
Sisi wote watatu kwa ushirikiano wetu lazima tumsaidie yule mtoto, maana ni anateseka kweli. Au mnasemaje?
Umoja ni nguvu siku zote, tengano ni dhaifu.
Mkuu,
Yes Kevin, niambie.
kuna kijana anautaka.
Na anahitaji nini? Vitu vingine Kevin, nikwambia huwa unamalizana navyo mwenyewe. Haina haja hata nipigie simu. Anaingilia mipango yetu nini?
Anaingilia mipango yetu.
Wewe jaribu kumtambua kwanza. Vipi unamtambua huyo mtu mwenyewe?
Yule jamaa tuliyomuua,
Yes.
kumbe alikuwa na mtoto bwana.
Kwa hiyo huyo mtoto ndo anatufuatilia au nani? Yes, niambie.
Sio yeye.
Nani tena Kevin?
Ila ni mtu tu kajitokeza anajifanya anataka kusaidia.
Fanya kazi. Hakikisha huyo mtu anapotea na hakikisha hakuna mtu yeyote ambaye anakuwa na taarifa zozote juu ya hicho kifo cha huyo mtu.
Sawa.
Alafu mimi nitakucheki baadaye.
Sawa mkuu.
Kipenzi changu Kibena.
Abe.
Ah, unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani jinsi ambavyo unautawala moyo wangu unaniongeza zaidi furaha.
Kweli? Nafurahi pia nikiwa na wewe.
Ila kipenzi, basi ningeomba hii furaha iongezeke.
Ina maana furaha tulionayo bado haitoshi?
Hapana. Yaani inamaanisha kwamba lile shamba ambalo muda wote tulikuwa tukilipalilia sasa umefika kati ya mavuno.
Shamba. Wewe umeanza mafumbo yako. Aha, nimekuelewa. Yaani wewe. Utaweza kumlea?
Yaani mpaka nakueleza. Yaani inamaanisha nishaamua kila kitu kiko sawa.
Kweli? Basi usijali. Utakachokitaka nitakupatia. Maana changu ni chako na chako ni changu. Si ndio baby?
Kwa swala la mtoto? Mwanangu mimi? Ah, wewe. Niko tayari kwa kila kitu.
Baby, nilikuwa naomba 4,000 au 5,000 nikasuke. Sasa unaona kichwani nishachoka kufanya fanya hivi. Nafunga funga kila siku mpaka watu mtaani wananichoka.
5,000.
Ukipenda hata 10,000, si ndio baby?
Sawa, ila samani kipenzi. Kwa kweli kwa hivi sasa sina. Ila ningekuomba kitu kimoja. Na kuahidi nikitoka nitarudi nayo.
Sawa.
Sitaki mkono kibaki hivyo. Sawa, naomba niende.
Haya. Mimi Kibena nimeangukia kwenye penzi la Mdonondo. Nimebeba mimba yake sasa hivi bila yeye mwenyewe kujua. Kama tu 4,000 5,000 anashindwa kunipa, huyu mtoto atamlea kweli? Ona, kila siku mboga za majani, anaenda anarudi, hela hamna. Fanyaje mimi? Sawa, nitapata wazo.
Jonas. Habari zenu?
Salama kwema.
Mama.
Safi. Niko poa.
Fresh na kweli.
Poa.
Anaitwa Adija kama Adija. Bonge.
Jonas, vipi kuhusu ombi langu?
Nishakuambia toka mwanzo. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kumwacha mke wangu kwa furaha ya mtu mwingine.
Natambua hilo kwamba una mke, lakini mimi niko tayari kwa mke wa pili.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nina mke wangu, nampenda ananipenda, namheshimu ananiheshimu. Siwezi kumvunjia heshima yake mke wangu nikaenda kumpa furaha mtu mwingine afu akabaki na huzuni.
Naomba ujali hisia zangu mimi pia. Hata mimi nastahili kupendwa Jonas.
Najua ni jinsi gani unavyojisikia. Ila wanaume tuko wengi. Kwani limeshindikana kwangu, nenda kujaribu kwa mwingine. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Samahani lakini.
Nashindwa kwenda kwa wengine kwa sababu nakupenda wewe.
Sio kwamba sikupenda, hata mimi pia nakupenda, lakini haiwezekani kuwa na mitala. Siwezi kuwa na mke mwingine. Mke wangu ananipenda, nampenda, na mheshimu ananiheshimu. Kwa siwezi kuvunjia heshima yake.
Sawa.
Samahani.
Jonas, Jonas.
Yaani Jonas, yani ifike muda unapopata fursa kama hii hapa, hebu ifanyie vizuri, chezea, itendee haki. Wewe mtoto mzuri kama hapa naongea naye afu mwisho wa siku nashindwa kumuelewa anachokiongea.
Kwani utambui kama na mke?
Mimi nafahamu vilivyo kama una mke. Tangia asubuhi umeondoka nyumbani kwako, mke wako umemwacha nyumbani. Je, unafahamu hapo nyumbani kwako yeye amefanya mangapi?
Shomari, namheshimu sana mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Na ninamwamini sana. Hivyo siwezi kufanya vitu vya kipumbavu.
Hata kama sawa, yani unapopata fursa kama hii hapa usiichezee. Sawa, na ukija kuzingatia, mimi wanaponiita mimi Nyakyusa mwisho kupanda ndege, hawajakosea, wanamaanisha. Unashauriwa hivi, unapobeba ndoo basi beba na kidumu. Ile ndoo kubwa inapomwagika maji, kidumu kinakusaidia. Umenielewa hapo ndugu yangu?
Huo ndio ushauri wako? Kama huna la kuongea, tuendelee na safari zetu.
Kaa hivyo hivyo kalaga bao wewe.
Mama kwenye tu sisi ndio?
Kaka vipi?
Safi.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hapana, hauko sawa. Shida nini?
Ni kweli siko sawa.
Niambie shida nini?
Mimi huku ni mgeni, nimetokea Masasi Lukuledi, nilikuwa naelekea Tabora. Kwa bahati mbaya nauli yangu imeishia njiani. Nimeamua kuja huku kuja kufanya fanya vibarua vya kulima lima ili niweze kuendelea na safari yangu.
Pole sana.
Asante.
Kaka, unajua kulima?
Ndio, na najua hata huko nilikotokea ndo ilikuwa kazi yangu.
Basi sawa. Kama vibarua vipo vingi sana hapa kijijini. Na jana tumetoka kupiga mbiu kwamba watafuta wakulima, wafanyakazi. Na kama unasema unajua kulima, sawa. Ila una sehemu ya kulala?
Hapana, nimelala tu hapa hapa.
Pale nyumbani kwetu naishi na mamangu mdogo. Ila usiwazi. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Dani Miwani. Hanaga longolongo, atakupokea.
Sawa, tashukuru sana kaka, tashukuru sana.
Sawa, usiwazi.
Yuko mbali?
Ah, sio mbali na hapa.
Ah, basi kwa naomba unisaidie ndugu yangu, maana nimechoka sana.
Umekula?
Hapana, sijali, lakini nihitaji tu nipumzike.
Sawa. Unaweza kuinuka tu. Nitakusaidia begi.
Au sijali.
Leta tumsaidie. Leta. Leta, tuko pamoja, tuko pamoja acha. Acha nakusaidia. Twende. Usiwaze.
Sawa, tangulia.